Basi baada ya hapo tunamwona Kufi akamchukua moja kwa moja na kumpeleka kwa madam. Baada ya kufika kwa madam, akamwambia hili uwe mwanaume bora basi utembee na mke wako, yaani utembee uongozane kila mahali atakapoenda basi ufanye hivyo. Tunamwona huyu Sikandar Singh akatoka moja kwa moja na huyu Paki wakarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani tunaona huyu ambaye ni bibi, yani mama yake na Nandi, basi akamwambia kwamba wewe ili uonekane mwanaume bora inabidi utembee kifua mbele, utafute majukumu ambayo yataiwezesha familia yako iishi maisha mazuri. Yaani nikimaanisha kwamba mwanaume bora sio kutembea na mke wake peke yake, pia kumhudumia. Lakini wewe umekuwa ukihudumiwa na huyu mtoto wangu ambaye tunamzungumzia ni Nandi. Basi kutokana na hivyo akamwambia kwamba wewe inabidi ukatafute ili nikuone kwamba wewe ni mwanaume. Lakini tukirudi kwa upande wa baba mwenye nyumba pamoja na Nandi, Nandi alikuwa kazini, basi tunamuona baba mwenye nyumba akionyesha jicho fulani kama la kumhitaji la kimahaba, lakini Nandi akamtolea nje na kumwambia kwamba nia yako upate pesa, lakini sasa njia unayoitumia si sahihi. Lakini anasema kwamba mimi nakupenda tu baba mwenye nyumba, lakini akamwambia kwamba naomba uondoke, la sivyo nitakupigia kelele hapa watu waje, watumishi wengine. Basi tunaona akamwacha. Baada ya kurudi nyumbani tunamwona akiwa na mawazo sana. Lakini tukirudi katika upande mwingine huyu Sikandar Singh Feki tunamuona amemfuata Kufi tena na kumwambia kwamba wajiandae ili waende kwenye tamasha fulani ambalo limeandaliwa kwa ajili ya happy birthday. Wakati huo Sikandar Singh ambaye original naye anatakiwa kwenda kutafuta pesa leo aonekane kidume. Je, atapata kweli pesa? Na tuelewe kwamba huyu hajiwezi. Na wakati huo tunamuona Kufi akiwa katika location ambayo anakutana na Rocket. Hivyo anamwambia kwamba najua unapitia kipindi kigumu sana. Yani mtoto mmoja kati ya watoto anamwambia kwamba najua unapitia kipindi kigumu sana na nilikuwa na wasiwasi juu yako, lakini Kufi akamwambia kwamba ndio, lazima uwe na wasiwasi kwa sababu huyu niliye naye sio babangu, lakini naahidi nitamtafuta. Wakati hajamaliza tu hivyo anaitwa na yule feki. Lakini tuelewe kabla ya hapo tunamuona wakati Kufi akiwa na majonzi sana na wakiwa tayari nyumba nzima kama kama hawana furaha vile. Tunamuona kwamba huyu Muhinda akamwambia Lovely na kumwambia kwamba sielewi nini, kwa nini mpaka leo imefikia hatua anataka kunipiga hata mimi ambaye kaka yake. Lakini yeye akamwambia kwamba inabidi ujipe moyo tu, mambo yote yatakwisha suni. Lakini pia Lovely akaenda kuongea na Kufi, lakini Kufi akamwambia wewe unaona kwamba huyu ni babangu? Huyu sio babangu kabisa, babangu sio huyu. Akamwambia mvumilie, si ana matatizo. Akamwambia matatizo yapo kwenye kichwa, lakini sio kwenye moyo. Maana kama angekuwa babangu basi angeongea na moyo na mimi, lakini hana chochote, yeye anachojali ni maslahi yake. Basi tunaona Lovely akatoka hapo na kwenda kuongea kwa huyu Sikandar Singh Feki. Sikandar Singh Feki lakini hakumuelewa, akamwambia kwamba yani ukitaka ugombane na mimi zungumzia masuala ambayo ya kumhusu mtoto, lakini sasa hivi nimeamua sitaki jambo langu lipingwe. Basi kutokana na hivyo tunaona Lovely akamwambia kwamba nitajitahidi kumweleza mtoto na atakaa sawa. Basi kutokana na hivyo basi akaelewa na hatimaye tunaona Lovely akafika kumshawishi Kufi, lakini msimamo wake ukabaki pale pale. Na baada ya muda tunamuona wametoka wameelekea kwenye sherehe, na Sikandar Singh huyu original ambaye ni Bora alifika katika eneo lile la ambalo sherehe inaenda kufanyika. Basi alikutana na pizza, kababu na vitu vingine vya kula kwa ajili ya sherehe hiyo.
Na akamwambia kwamba ili upate hela basi inabidi ufanye kazi. Basi akawa na supply chakula kule, na wakati huo tayari Kufi amefika maeneo yale, lakini kwa mbali Bora akawa anaongea, kuna kasichana ambako amekaona kwenye kioo, akasema kwamba aka ndo nilikuwa nakaota kila siku, natamani kwenda kukashika ndo kakufi. Kufi alipowekwa sehemu akawa amelala kabisa, na hatimaye kufika huyu alimchukua nani, huyu Skandali Singh feki alimchukua na kuondoka naye, na wakati huo huyu anamtafuta kumpata. Lakini tukirudi katika upande mwingine wa Lovely, Lovely leo amefanikisha kumsaidia huyu mama ambaye mama yake anapark, kwa sababu yule mzee mwenye nyumba alimfuatilia njiani akamdaka. Baada ya kumdaka akawa anamvuta, yani alikuwa anataka kufanya noma na iwe noma, basi alitaka kumbaka sijui, lakini wakati huo Lovely akawa ametokea na kumsaidia yule mama na hatimaye kuondoka naye. Lakini wakati huo tuelewe kwamba urafiki umeshaanza kuunganika wakati ya Nandini pamoja na Lovely. Wewe unahisi kwamba nini kitachotokea ikiwa tayari hawa wawili wameungana? Mimi nahisi kwamba Skandali Singh anaenda kupatikana suni na yule feki ataumbuka. So endelea kusubscribe, endelea kuenjoy maisha, endelea kufurahia tamthilia yako pendwa ya Kufi. Lakini ni washauri tu wale ambao wanatuma message na kusema kwamba wanahitaji kuiona, wawe wapole, tunaifanyia marekebisho, tutaanza kuwatumia taratibu kwa sababu tunaomba udhamini wa Azam ili tuweze kuwa tunairusha. Lakini kumbuka kwamba tunaheshimu pia maoni yako, tunajali pia na wewe ni binadamu, tunakosea, hivyo tutajifunza kupitia wewe. Endelea kuenjoy.